La pili lenye thamani ya shilingi milioni 100, milioni 115 na 15. Tumefanikiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 58, bado tunadaiwa kiasi cha shilingi milioni 62 ambazo tunategemea kuzipata katika chagizo la leo. Namba 4, malengo. Pendwa Baba Askofu, kwaya ya Wito ina malengo mbalimbali kama ifuatavyo. Lengo la kwanza ni kuhubiri Injili ya Yesu Kristo kwa njia ya nyimbo ili Injili ienee mahali popote duniani. Namba 2, kufanya diakonia sehemu mbalimbali. Pia mwaka huu tumefanikiwa kufanya diakonia kwa baadhi ya wazee wenye mahitaji maalum. Namba 3, tunatarajia kujenga studio.
Kwaya inapotambua kwamba chombo ni kwa ajili ya kazi ya Injili, inakuwa na baraka zaidi. Na tunamshukuru Mungu kwamba kwaya nyingi sasa zinaelewa kuliko mwanzo tulipoanza. Tunajua mabasi yetu tumekwenda nayo uinjilisti, lakini kwaya Wito limekwenda Mwanza na Ukwata na mahali pengine. Tuna kwaya Hosiana limekwenda Arusha, kitu ambacho wakati watu hawaelewi haikuwa jambo rahisi, lakini inavyoeleweka na baraka ndivyo zinavyozidi, na ndio maana washirika wapo hapa kuwaunga mkono, kwa sababu wanajua ni kazi yao ambayo ni kazi ya Mungu, na sisi tuko kwa niaba ya walio wengi tuliofika siku ya leo. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, kama nilivyosema, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuzindua basi hili ambalo ni la KKKT Dayosisi ya Kusini, Kanisa la Kiinjili Tanzania, Jimbo la Njombe, Usharika wa Idunda, mtaa wa Yeriko, likisimamiwa na kwaya ya Wito, ili lipate baraka na lifanye kazi kama ilivyokusudiwa. Na kutokana na baraka zake Mungu, uaminifu wake atawezesha kazi iweze kufanyika, na ndiye aliyewezesha kupatikana kwa basi hili pamoja na madai ambayo yanaendelea. Mungu tunaamini atayakamilisha. Nawapongeza wanakwaya kwa ajili ya kazi hii ambayo Mungu amewajalia kufanya. Tunajua wazo ni jambo jingine, kutimiza na kufanikisha ni jambo jingine. Ninajua ambavyo mmepambana mpaka kuhakikisha basi lipo hapa siku hii ya leo. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini kwa imani tumefika hapa tulipofika. Mungu aliyeanzisha kazi hii njema atatimiza hata hayo mnayosema yanapungua, kwa sababu yeye ni Mungu asiyebadilika. Hufanyika na kufanikiwa kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Tena sisi tulioumbwa kwa mfano wake na kukombolewa kwa njia ya Yesu Kristo, ni wajibu wetu kumtumikia Mungu kwa mali zetu na kuitangaza Injili ya Kristo mahali popote, tukitangaza matendo makuu ya Mungu awatendea wanadamu na kutubariki kwayo katika maisha yetu. Mungu aliyetuwezesha kupata basi hili atuwezeshe kumkumbuka daima na atujalie kulitumia kwa kazi ya kutangaza jina lake na kwa utukufu wake. Amen.
Jina langu naitwa Upendo Mkongwa, ni mwimbaji wa kwaya ya Wito. Kitu ambacho tumeona sisi na kufikiri ni tumeangalia uhitaji yani mahitaji ya watu ambayo watu labda wana shida na usafiri. Mara nyingi makundi mengi ambayo yanakuwa yanasafiri labda kwenda sehemu nyingine kueneza Injili hayana vyombo vya usafiri. Kwa hiyo tukaona sisi ni bora tukaongeza chombo kingine, licha ya kilichopo bado hakikidhi mahitaji. Kwa hiyo tumeongeza ili yamkini siku moja zikagongana labda safari mbili tukashindwa namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo tukaona tukiwa na gari la pili linaweza likasaidia, moja tukagawa likaenda upande mwingine na lingine likaenda safari nyingine. Hapo tunakuwa tumerahisisha Injili kwa siku moja inaenezwa eneo kubwa. Siri ya mafanikio kwanza, tuseme mtaji wa haya yote tuliyoyapata ni wanakwaya wenyewe kwanza. Bila wanakwaya tusingeweza kupata haya magari yote mawili. Kwa hiyo mafanikio ambayo tumeyapata, mwanzo tulianza kwa kuchangishana, lakini baadaye tukapata mawazo. Kuchangishana kila siku bado inakuwa inachosha. Kwa hiyo tukaamua kuandaa vitega uchumi vingine ambavyo vimetusaidia na kutusukuma kufikia hapa tulipo.
Asante. Kikubwa ambacho tumekiangalia kwanza, Ni huduma. Tumejaribu kuangalia huduma hii ya Mungu. Wengi wanapokwenda kwenye makampuni mengine wanatozwa kwa gharama kubwa, lakini sisi tunatoa kama huduma. Jingine tumeangalia kwa washarika wetu wa mtaa wetu huu wa Yeriko, lakini hata kwa usharika wetu bado mabasi yamekuwa ni changamoto. Ndio maana tukaamua kuongeza basi la pili. Lakini sio hivyo tu kwamba basi la kwanza tulionalo ni kubwa, lakini kuna watu wengine wanakuwa na hawawezi kukizi mahitaji ya basi kubwa. Kwa hiyo tukaona ili na wao tuwafikie, basi tununue basi dogo ambalo litaendana na wakati, lakini na uhitaji wa watu.